Hivyo hivyo makhurafi. Makhurafi wakatengeneza picha ya bedui mmoja amevaa joho hivi, kapiga kilemba, kisha avuta kiko, kisha ambao huu ndio Muhammad Abdul Wahhab. A'udhu billah. Hii ni fujur katika husuma, kupita mipaka katika uongo. Unapohasimiana na mwenzako ni jambo ovu sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hizi propaganda nyingi, pamoja na kuwa al-Imam al-Mujaddid amekuwa ni sababu, leo huwezi kuzuia wewe da'wa al-Imam al-Mujaddid imeingia kila nchi, kila sehemu katika ulimwengu. Alhamdulillah, utapata kuna watu wasoma vitabu vya al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, hilo huwezi kuzuia. Na hizi propaganda nyingi zinazojengewa, hakuna katika watu ambao watu wamenufaika sana na vitabu vyake kama Imam Mujaddid rahmatullah alayhi. Kwa hivyo ana haki juu yetu sisi ambao tumefaidika na ilmu aliyoiacha kumtetea katika haki. Yani tusiwache tuseme ahlul bid'ah wao wasema, kisha sisi tukasema wacha tutanyamaza, kwani si vitabu vyake viko? Vitabu havisemi. Inshallah una maktaba nzima umeiweka pale, ina vitabu vya aqida na tauhid, kisha akaja khurafi akachafua dini, wewe ukanyamaza, vitabu vitazungumza? Sasa ndio udhihirishe vile vilivyomo katika vitabu vya Imam al-Mujaddid rahmatullah alayh ni hivi. Sasa sema, kwa mkitaka kumhukumu al-Imam al-Mujaddid msizungumze maneno yasiyokuwa na msingi yoyote. Sema hivi, Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa kadha wa kadha, katika kitabu chake fulani ukurasa fulani amesema hivi, basi tukuangalie, kisha usifikiri tutakuamini. Maanake khurafi is guilty until proven innocent. Hii kaida ichukue. Khurafi yoyote akizungumza ni muongo mpaka uthibitishe ni kweli. Si umeelewa ninachozungumza? Bado hamjaelewa. Hakuna khurafi anayetoka na injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. So mtu wa bid'a ni fasiq. Kwa akikwambia kuwa Muhammad Abdul Wahhab anasema kadha, kitabu fulani kurasa kadha, nenda chukua soma, na kuhakikishia itakuwa kinyume na alivyosema, na kuhakikishia hilo. Na mimi nasema hivi kwa tajruba, nimewajaribu hawa mabwana, wallahi sijamuona mtu katika wao akot maneno ya mwanachuoni katika wanavyuoni wa sunna, isipokuwa ukirudi utapata kinyume na vile anavyozungumza. Maneno kayakata nyuma, kayakata mbele, ili yamaanishe kile anachokitaka yeye. Hivi ndivyo walivyo. Hawawezi kusimama wakazungumza ukweli vile ulivyo. Lakini khair, huenda Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndimi za watu wa bid'a kwa aina zao mbalimbali kumzungumza huyu imamu ili azidishiwe ajiri yake kesho siku ya Kiyama. Sababu kila wanavyomzungumza vibaya, msione mambo yatakwenda bure bure tu hivi, la la la. Wa inda Allahi tajtami'u al-khusum. Kesho huyu al-Imam al-Mujaddid ambaye alikufa karne nyingi zilizopita huko nyuma, utasimama na yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uthibitishe kile ulichokisema ni kweli. Ikiwa si kweli, utakwenda kuikuta wewe huko mbele.